Masaibu ambayo yalimpata Deputy President William Ruto huko Kisumu jana, hiyo ndio tunaita mwiba wa kujichoma. Na mimi siwezi nikamhurumia kwa sababu huyu Ruto alichaguliwa na wananchi wa Kenya awafanyie kazi, lakini yeye for the past 4 years amekuwa on campaign trail. Huyo jamaa haendi ofisi. Haiwezekani ati mtu saa 2 ako katika mkutano ya hadhara ya kisiasa anafanya campaign za 2022, na hiyo ndio imekuwa mtindo yake kwa miaka 4. Na Wakenya wanajiuliza huyu mtu analipwa mshahara ya kazi gani na hafanyi kazi yoyote. He is a ghost worker in government. Kama angekuwa ameenda Kisumu shughuli ya kikazi alafu apigwe na mawe, hiyo ingekuwa maneno tofauti. Hapo hata Wakenya wangemhurumia. Lakini anaenda Kisumu mkono mtupu, hana project hapo, na ameonekana sehemu zingine za Kenya anaenda kuzindua miradi gushi. Kama angekuwa katika ziara ya kikazi, ni watu wengi sana wangesimama na yeye, lakini alienda Kisumu on his individual capacity, hakuenda hapo kama deputy president. Alafu anaenda anakusanya hooligans. Research imeonekana wale jamaa walikuwa wanapigana hapo ni wakora wake, walikuwa wamekosa formula ya kugawana ile pesa kidogo walikuwa wamewapatia. Wakati pesa ilipungua kuliko wakulaji, ndio vurugu ikatokea. Na sasa mimi ningependa kuambia huyo Ruto, focus on delivering and doing your job. Wakati ya siasa bado haijafika. Fanya kazi ambayo ulichaguliwa na Wakenya kufanya. Wacha siasa mingi. Firimbi ikipigwa, sote tutaingia kiwanjani.